Hii ni Mtitu Media tena, na leo kama ilivyo ada tumekuja kuwachambulia kidogo. Niko na mwanangu Devi hapa, tutapiga story kuhusu mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri, ikiwa mchezo uliopita Al Ahly waliibuka kinara kwa mabao 2-0. Sasa Devi, nitaka tuangalie, je, leo Young Africans wana uwezekano wa kupata chochote ama ni wanaibidi wafanye nini ili wa maintain kukaa katika ile nafasi ya pili na kuendelea kuwa salama zaidi?
Kwa Young Africans kwa kuendelea kuwa salama zaidi, cha kwanza kabisa wanatakiwa kupata alama yoyote kwa siku ya leo, kwa sababu watakapopata alama yoyote ndio itakaweka katika nafasi nzuri zaidi. Na ukiangalia Al Ahly wao watakuja kwa ajili ya kujilinda zaidi, kwa sababu ukiangalia kwenye group lao wao wapo on top na vile vile wana point 7. Lakini Young Africans wana point 4. Kwa hiyo Young Africans ili waweze kupata matumaini mazuri kwa ajili ya kufuzu kwenda robo finali wanatakiwa kujiimarisha zaidi kwa ajili ya kupata ushindi.
Lakini pia kuna kitu hapo niliangalia kidogo katika mchezo uliopita nikaja kugundua moja kati ya madhaifu ambayo Young Africans wanayo ni ile hali ya wamejishusha class mbele ya Al Ahly. Unajua Yanga wana kikosi kizuri, yani kiasi kwamba sioni kama kuna sababu yoyote ya wao kuingia na ile approach ya kujidefense zaidi. Kidogo kiupande wangu nilikuwa nadhani Yanga waingie tu kawaida wakiwa wamebalance, walinde kawaida lakini waataki kawaida, lakini wakisema wanaingia na Al Ahly kwa kumheshimu sana, pia linaweza likawa tatizo kwao. Naona wanakuwa wanawapa mwanya mkubwa sana Al Ahly kwa ajili ya kuwashambulia. Lakini kitu kingine, tukirudi kwenye mahesabu ya pointi, Yanga pia leo kiupande wangu naona inabidi awaombe njaa, amuombe njaa AS FAR Rabat na JS Kabylie, kwa sababu Young Africans kama tulivyosema na pointi 4. Kumbuka game ya leo ya FAR Rabat na Kabylie ni game ambayo Young Africans maombi yake yote wale wapate sare ili yaendelee kusalia pale kwa namna yoyote, kwa sababu endapo yoyote atachukua pointi 3 atakuwa na pointi 5, which is inaweza ikawa shida endapo Yanga, kwa sababu Yanga anacheza na Al Ahly, wote si wageni wa Al Ahly, na ukiangalia katika takriban michezo 10 ya Yanga hajachomoa hata mchezo mmoja kwa Al Ahly zaidi ya kuambulia sare. Umeona? Kwa hiyo sasa matokeo ambayo lolote inatokea ni mpira. Kwa hiyo Yanga atuombei afungwe, lakini endapo imetokea amefungwa afu yoyote ameshinda huku inaweza ikawa shida, lakini akawaombea njaa hawa walau wapate sare, asishinde yoyote, inaweza ikamlinda hata kama yeye amepata matokeo mabaya huku. So ni mchezo ambao nadhani Young Africans wana uwezo pia wa kushinda wakiamua. Lengo la narudi pale pale kwenye pointi yangu kwamba wanahitaji kuwa na heshima kiasi, sio kuzidisha heshima. Wana quality, wana kila sifa ya kushinda mchezo dhidi ya Al Ahly. Sijui kiupande wako labda.
Unajua unapomwendea mpinzani kama Al Ahly unatakiwa ujue kabisa ubora wake. Ni timu bora sana na ni timu ambayo ina mafanikio makubwa sana katika vilabu hapa barani Afrika. Sasa ukiwa unawaendea kwa approach ambayo unataka kujiona bora kuliko wao, inakuwa ni changamoto kwako. Yaani lazima watakuwazibu. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoona, Young Africans wanatakiwa kuangalia, kuwa makini sana. Kwanza kabisa wanahitaji pointi ya aina yoyote, iwe pointi 1 au pointi 3. Vile vile wanatakiwa kujua wanaenda kucheza na mpinzani wa aina gani. Hata ukiangalia kwa kikosi ambacho kinaonekana hapa, mwalimu amejaribu kuangalia kwanza hata mabeki ambao ameanza nao, unaona kabisa ameanza na Dickson Job, yupo pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, yupo Boka pamoja na Baka. Hawa ni katika defense line wapo mabeki watano ambao anajua kabisa atakapokuwa anashambulia wapo mabeki ambao wana uwezo wa kupandisha mashambulizi, vile vile atakapokuwa anazuia kutakuwa na ukuta ambao umeimarika. Anajua vizuri sana kwamba Al Ahly sio timu ya kumchezea na anatakiwa awe makini muda wote, na pale ambapo ataacha nafasi au gap yoyote, basi Al Ahly watamwadhibu. Kwa hiyo anatakiwa kwenda kwa heshima ya hali ya juu. Vile vile pointi yoyote itamweka katika nafasi nzuri. Either hao wengine ambao wapo chini yao wakidraw ama wakisema mmoja wapo akishinda, lakini Young Africans anatakiwa kupata pointi ya aina yoyote.
Walau pointi moja, sahihi kabisa.
Kwa hiyo kuelekea mchezo wa leo, mimi nilikuwa naona bora zaidi Waendelee kuwaheshimu Al Ahly, lakini wajaribu kutumia zile nafasi wanazozipata ili waweze kupata pointi yoyote.
Lakini huoni kama Yanga wanapochukua jukumu maybe la kujilinda sana inawapa mianya washambuliaji wa Ahly kumiliki mpira kwa muda mrefu, which is inakuwa inaleta ama tunasema ujue unaposhambuliwa muda mrefu utazuia kweli. Hata ukiangalia game ya juzi wamezuia kweli, wamezuia muda mrefu. Wewe unavyozidi kuzuia muda mrefu, mpinzani anakuwa anakusoma, anajua ni wapi kuna udhaifu, wapi itabidi nipite. Mpaka dakika za mwisho inatokea ni bahati kweli, inaweza usifungwe, lakini kuna uwezekano pia wowote wa kufungwa, kwa sababu mpira unaposhinda golini kwako muda wote ni lazima kuna mistakes, wanaocheza ni watu, kuna mistakes, mtu akacheza faulo maybe akacheza nini. So wewe ulikuwa unadhani ni sahihi kwa Yanga kujilinda sana ama kubalance? Kiupande wangu mimi nilitoa opinion yangu kwamba wawe balance. Wewe kwako ulizani kipi ni sahihi sana kati ya hivyo?
Yaani mimi ninachoona sahihi ni kwamba Young Africans wanatakiwa kucheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana, sio kwamba wajilinde sana.
Yeah. Miss. Ah, okay.
Wanatakiwa kucheza kwa nidhamu kwamba kama wanajua kwamba tumeamua kuingia na mfumo au mwalimu anasema kwamba tunaingia na mfumo wa kwamba tunacheza kwa counter attack, basi tutakapokuwa tunajilinda, tunapopata nafasi ya kutumia counter attack, basi tuzitumie vizuri ili tuweze kufanya finishing nzuri, ili tuweze kupata matokeo.
Hapo nimekupata. Sahihi.
Na tunapozuia tuzuie kwa uwezo mkubwa, kwa uwezo wa hali ya juu, ili kuzuia ile mianya ambayo Al Ahly wana wachezaji wazuri sana ambao ukiwaachia nafasi wanakuadhibu.
Yeah. Sana sana. Sahihi.
Kwa hiyo Young Africans wanatakiwa kucheza kwa nidhamu ya hali ya juu.
Yeah. Sawa. Hebu ungetupitisha kwenye kikosi kidogo ili tuangalie.
Kwenye kikosi naona kikosi golini yupo Diarra ambaye ni kipa bora sasa hivi, ni kipa mwenye uwezo wa hali ya juu ambaye ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma na kusababisha timu iweze kutulia na kucheza mpira kwa kutulia.
Ndio, sahihi. Yeah. Yeah, sahihi. Akaituliza tena. Ndio.
Yupo Dickson Job, huyu team captain msaidizi. Yupo Boka ambaye ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kukaa katika nafasi vile vile.
Hebu samahani kidogo hapo kwa Boka. Hivi ulikuwa uone umuhimu wote wa Zimbwe Junior kwanza katika mchezo ama ni kipi kimemshawishi mwalimu kuanza zaidi na Boka badala wa Zimbwe?
Mimi nahisi kwa sababu mwalimu ameangalia approach ya timu na ukiangalia mechi iliyopita ambayo Yanga walienda Misri, namna ambao walicheza Young Africans kwenye kipindi cha kwanza walicheza kwa nidhamu ya hali ya juu, na vile vile namna ambavyo walikuwa timu ilikuwa inacheza kwa ubora mkubwa sana, kama uliangalia vizuri kwa mara ya kwanza, na ndio maana mwalimu hajaona kuweka mabadiliko yoyote katika safu ya kuzuia, na ndio maana ameanza na yule yule ambaye alikuwa ameanza naye mara ya kwanza.
Yeah. Yes. Sahihi. Sahihi. Niliangalia game ilikuwa nzuri. Sahihi. Safu ya kuzuia. Mara ya kwanza.
Ukienda kwa kuna Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye tunamuona yupo kwenye kiwango kibora sana toka yupo AFCON, amecheza mechi kadhaa, umeona namna yake na ana utulivu mkubwa sana.
Yeah. Na kwa kiwango kizuri. Lakini pia ana faida katika mipira ya juu, ndo faida kubwa inayomweka mpaka sasa watu.
Tunamuona hapa yupo Baka ambaye naye yupo katika kiwango kikubwa.
Sahihi. Yeah.
Yupo kiungo hapa Damaro, ni kiungo ambaye anakaba vizuri sana, ni mtu ambaye anajituma sana.
Yeah. Mtu wa kazi, mtu wa kazi. Sahihi.
Upo na Max Nzengeli ambaye ni mchezaji ambaye utamuona muda mwingi sana yupo kila eneo.
Pia kila eneo sahihi.
Vile vile hapa kuna Depu, tumeona katika mechi za ligi pia ana kiwango bora zaidi na ile ingizo jipya.
Yeah. Hata game iliyopita dhidi ya Al Ahly alikuwa na kiwango sema ni the way tu timu haikuwa katika mikakati sana ya kushambulia.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo kwa vile vile tupo na Pacome Zouzoua ambaye tunaona kwenye mechi ile ambayo ilikuwa imepita alikuwa hajaanza, lakini alivyoingia tuliona mabadiliko, na ndio maana mwalimu ameona kwamba kwa mechi hii anafaa zaidi kwa ajili ya kuanza.
Jana.
Tupo na Okello ambaye ni mshambuliaji mwenye kiwango bora zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kikosi hichi ambacho mwalimu amekichagua sioni kama kuna doubt yoyote.
Ndio.
Mimi naona kwamba ni kikosi ambacho kimekaa vizuri, kinaweza kikawapatia Young Africans matokeo.
Ndio. Yeah, na mimi binafsi nimependa kikosi ambacho mwalimu ameanza nacho. So lakini tuendelee kumwombea Yanga apate pointi yoyote kama tulivyosema, kwa sababu ndio itakayomfanya asalie pale, asipoteze. Lakini ningependa tugusie kesho, si tuchambue, tugusie kesho. Hivi kesho unadhani kuna nafasi yoyote ya Simba kupata pointi 3? Ama kulingana na sajili alizozifanya, kwa ufupi ulivyotizama mchezo wao wa juzi dhidi ya Mashujaa, unaona kuna matumaini yoyote?
Simba Sports Club ni timu nzuri sana, ni timu kongwe, ni timu ambayo Imeingia mara kadhaa, mara nne mfululizo robo fainali.
Sahihi.
Ni timu ambayo huwezi ukasema kwa sasa hivi ukaikatia tamaa kwamba haiwezi kutinga robo fainali. Lakini japokuwa kuna nafasi ndogo, lakini kwa ukubwa wa Simba Sports Club kuna uwezo mkubwa sana wa yeye kupata nafasi. Kwa hiyo Simba Sports Club yeye anachotakiwa kukifanya ni kupata ushindi kila mechi ambayo anaipata, na ukiangalia mechi ambayo ataicheza kesho anacheza nyumbani. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi sana Simba Sports Club wana uwezo wa kupata matokeo nyumbani, sio kwamba Simba watashindwa kupata matokeo nyumbani, wana uwezo wa kupata matokeo. Na ukiangalia performance ya mechi iliyopita dhidi ya Esperance walifungwa goli 1-0, lakini walifika kwenye maeneo ya Esperance. Kuna nafasi ambazo Simba walipoteza, kama zile nafasi wangezitumia maybe tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Kwa hiyo uwezekano wa kupita kwa Simba kwenda robo finali mimi naona bado upo.
Ndio, na hii ni Mtitu Media kwa ajili ya uchambuzi zaidi katika mchezo wa Simba unaofuata kesho ni dhidi ya nani? Simba, I mean, Simba kesho anacheza na nani? Anaanza na Petro katika mchezo wake dhidi ya Petro de Luanda. Tukutane kesho kwa ajili Na Esperance.
Simba anacheza na Esperance.
Yeah, na Esperance de Tunis. Tukutane kesho kwa ajili ya uchambuzi zaidi katika hiyo mechi, lakini natumai umeenjoy kwa uchambuzi uliofanyika wa game ya leo ambayo ni Young Africans dhidi ya Al Ahly. Endelea kutoa comment, kushare, kusubscribe na kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Sisi ni Mtitu Media, Abdul Teddy nikiwa na Devi
David Claud Libawa Davisha Golden Leg.
na Shukrani. Ukweli umaliza kazi.